Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Giriki uliopo kata Sakina jijini Arusha. Tumekuja hapa kuripoti taarifa ambayo inahuzunisha kwelikweli kuhusiana na watu wa familia moja, watu hawa wanne ambao wamefariki dunia kutokana na moto ambao uliibuka majira ya jana alfajiri ya asubuhi saa 12. Inaeleza kwamba kuna laptop ambayo ilikuwa kwenye kochi ambayo ilikuwa inachajishwa usiku kucha, lakini mwisho wa siku, kwa sababu pia Arusha kuna kukatika katika kwa umeme hapa na pale, huenda ilikuwa ni shoti ambayo ilipelekea laptop ile kushika moto, na pamoja na kochi, kwa sababu laptop hiyo ilikuwa kwenye kochi. Ilivyoshika moto, mwisho wa siku moto ukaanza kushika kwenye ukuta, kwa sababu ukuta inaweza kwamba ulikuwa ni ukuta wa mafuta. Kwa hiyo ikashika moto, familia zilikuwa ndani, alikuwa baba wa watoto watatu ambaye pia naye amefariki, pamoja na bibi vile vile wajukuu hao, lakini dada wa kazi. Kwa ndani ya nyumba hiyo walikuwa watu 11, lakini mpaka sasa waliofariki ni watoto watatu pamoja na baba yao mzazi. Baba mzazi anaitwa Zuberi Msemo, huyu yeye ni mtumishi wa TANAPA. Watoto hao ambaye wa kwanza ni Miriam, yeye ni mtoto wa kwanza katika familia hii, lakini Salma ni mtoto wa pili, Bisma ni mtoto wa tatu. Wote hawa wamefariki, lakini kilichopelekea kifo chao pia ni kutokana na kukosa hewa katika nyumba hii ambayo ilikuwa imeshika moto. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, ndugu majirani pamoja na viongozi mbalimbali wakihuzunishwa na tukio hili, ambapo yeye Zuberi alikuwa majeruhi. Baada ya kufikishwa hospitalini, wakati matibabu yakiendelea, alifariki dunia majira ya leo asubuhi. Wapumzike kwa amani watoto hawa watatu pamoja na baba yao mzazi, ambapo ameachiwa mama pamoja na kitoto kichanga.
Waliofariki kwanza walitangulia watoto wawili, baadaye akaja akafa mmoja kwenye majira ya saa 3, akawa watatu. Taarifa ambazo tumezipata nimepata alfajiri ni kwamba na kaka mkubwa huyo ambaye ni Zuberi, ambaye ni baba wa watoto wawili, naye amefariki. Wale watoto ni moshi, kwa sababu hii nyumba ilikosa hewa, na huyo bwana pamoja na kuwa ni moshi pia yeye ndio alipata athari ya kuungua, kwa sababu mwili wake karibuni wote ulikuwa umetapakaa moto. Kwa hiyo yule anaonekana aliishiwa nguvu, hata mahali alipokutwa asubuhi alikuwa ni kwenye mlango wa kwenda uani, inaonekana aliishiwa nguvu. Nadhani alikuwa katika hali ya kutafuta namna gani ambavyo anaweza akaokoa, na ukiangalia hata milango jinsi ilivyokaa nyumba hii iko sehemu moja. Kwa hiyo sehemu ambayo ndio moto ulikuwa unaonekana ndio ulipokuwa umepamba.
Kweli tulikuta nyumba ile inawaka moto, lakini vijana wa bodaboda ambao wanapaki pembezoni mwa nyumba hiyo walitoa msaada mkubwa wa kuweza kusaidia familia ile. Walifanikiwa kuwatoa watu 11 ndani ya nyumba ile ambayo wote ni familia moja, akiwepo bibi, baba, mama, watoto, ausgeli na baadhi ya ndugu wa familia ambao walikuja kumsalimia mama ambaye ni mzazi wa siku 6 tu, ambaye alikuwa ni yuko hapo ndani ya nyumba. Lakini walipotolewa baadhi walikuwa wamepoteza fahamu, lakini baba ambaye anaitwa Zuberi aliungua yeye na moto, na watoto watatu walifariki siku ya jana, ambaye ni Mariam Zuberi Msemo, Salma Zuberi Msemo na Bisma Zuberi Msemo. Mariamu Zuberi ana miaka 8, Salma ana miaka 6 na Bisma ana miaka 2. Lakini siku ya leo asubuhi tulipata pia taarifa nyingine ya kuhuzunisha zaidi kwamba baba yule ambaye jana alikuwa ICU akiendelea kupatiwa matibabu alifariki usiku wa kuamkia siku hii ya leo.
Ilitokea janga la moto katika familia hii hapa nyuma, ambapo majirani na watu mbalimbali walijitahidi kufanya uokozi, lakini kwa bahati mbaya walifariki watoto watatu na majeruhi wengine walikuwa watano hospitalini, lakini baba wa familia pia naye asubuhi hii tumepata taarifa kwamba naye amefariki. Kwa hiyo kuna vifo vinne kupitia janga hili. Kwa hiyo ni tukio la huzuni la kusikitisha ambalo kwa kweli katika kata ya Sakina tunasema ni tukio kubwa ambalo hatukulitarajia.
Kwa majina naitwa Kudra Sefu, mkazi wa Matejo A, jirani wa Mama Zuberi.
Tukio lilipotokea, mtoto alivyookolewa kwanza nikampakatishwa mikononi. Mimi cha kwanza nikaona nikimbie naye hospitali. Kufika hospitali mtoto yule anakoroma. Hospitali ya Livorosi. Nikawakabidhi madaktari huku nalia, naambia daktari msaidieni huyu mtoto. Daktari anakwambia nenda kafungue kajiandikishe pale. Nikamwambia siwezi kwenda kwa sababu hata mtoto simjui jina lake, mimi nimetoa tu msaada. Daktari anakwambia mweke hapo. Ninavyomweka hapo kitandani, mtoto mwingine analetwa. Yule mtoto naye akaekwa hapo. Daktari anasema mnanichanganya. Baada ya wapi hata huduma ya kwanza, yeye anasema mnanichanganya. Kwa nini mnapiga wote kelele? Tukamwambia tunapiga kelele kwa sababu watoto wana hali mbaya. Daktari akatoka, anaenda kutafuta ile BP mashine. Akaenda kutafuta BP mashine ndani ya dakika 10 hajarudi. Anarudi hana, akatuma mwenzake tena. Kwa ule uzembe wa madaktari pale ulipofanyika, kwa maana yule mtoto kama wangemuwahi kwa wakati, yule mtoto labda wangeokoka, kwa sababu tukifika nao watoto walikuwa wanakoroma. Yaani kwenye swala la huduma ya kwanza wako nyuma sana. Wewe unakimbia na mtoto na unapiga kelele hata hawakuangalii, mpaka unakimbiza mtoto mpaka kwa daktari, unaambia nenda namba 1. Unamweka mtoto kitandani, mtoto yani hawajali, yani hawako ile kuthamini mgonjwa. Na ile unaambua kajiandikishe. Mimi nikajiandikishe, nishakwambia tukio ni la moto. Unaniambia nikajiandikishe na nimekwambia nimetoa msaada. Ni jirani, kwa maana simjui yule mtoto. Unaambua ulipie kwanza, watoto wamepoteza maisha, watoto wanashindwa hata kuwafunika shuka, wanakwambia kaleteni shuka nyumbani au leteni nguo zenu, sisi hatuna nguo. Wanakwambia rudini nyumbani, kaleteni shuka mfunike watoto.
Walivunja sehemu zote, vunja sehemu, hewa ikaanza kupatikana, basi na kumwaga maji ndani kuzima moto. Wakati huo zima moto wamepewa taarifa, lakini hawajajua eneo. Aliyetoa taarifa hajatoa taarifa sahihi kwamba waelekee eneo gani. Basi walielekea Sombetini, kumbe ni huku juu Sakina. Basi baada ya hapo moto uliendelea kuzimwa na walifungua milango hiyo wakawakuta hao ndugu wa watoto, wakachukuliwa wakapelekwa hospitalini. Baba watoto ambaye leo hii ndio tuna habari kwamba ameshafariki na tuko msibani, basi naye alikutwa bafuni ameanguka kwa sababu ya jitihada za kutaka kufungua huku na huku, alishindwa.